Unapiga makofi, unabutu, unavijua wewe. Kwa mfanyakazi mwingine hawezi kukuvumilia. Muda mwingine unatamani umuite aje akuogeshe. Lucy hatoki.
Kama mimi ni mke wako wa ndoa na ulinioa kihalali na ndio mama mwenye nyumba hii, Lucy ataondoka.
Sikiliza nikwambie. Unajua kichwa changu ni kidogo. Huwa hakiwezi kujaza makelele. Na kikijaa hakiwezi kudiriti. Ukirudia hizo kauli, nitakachokufanya utashuhudia kama mimi Baba Sofi ama mme wako nimemaliza.
Chochote unachotaka kunifanya fanya.
Ehe, mke wangu wewe mniambie.
Mume wangu, unajua hali ya wifi ni mbaya sana. Amepelekwa hospitali lakini hajaonekana ana ugonjwa.
Labda nikwambie kitu mke wangu. Matatizo ni kama makalio. Kuna madogo na makubwa, lakini hakuna ambaye hana kabisa. Sasa ninachokuomba, jaribu kwanza kwenda kule. Ukishafika kule utaangalia anaendeleaje, itakavyokuwa basi utaenda kwa mtaalamu wetu. Au unaonaje?
Mume wangu, mimi nitaweza kweli? Maana nimezoea kwenda na wewe.
Sasa kwani kuna shida gani? Yule mtaalamu wetu ambaye ameshatuzoea, amenizoea mimi na wewe ameshakuzoea. Sio mara moja kwenda pale. Sio tena sasa hivi mpaka uende na mimi, mambo mengine inabidi uende mwenyewe.
Sawa, nitajaribu mume wangu.
Ah, mke wangu, sio utajaribu, unatakiwa kufanya. Yaani hapa hakuna tena kujaribu. Kujaribu dhambi tena haitakiwi.
Sawa mume wangu, nitafanya kwa sababu kuna matatizo. Nitafanya.
Na unajua tungeenda wote, ila si unajua mimi matatizo ya kazini kwangu. Yaani yule bosi ananongwa na unamjua mwenyewe. Nikiacha kwenda tu hapa, kitumbua kinaingia mchanga mke wangu. Tapiga miayo hapa. Hey. Wewe jikaze, wewe nenda. Ukienda kule utamuelezea vizuri na imani atakusikiliza. Na mambo yatakuwa sawa.
Kweli mume wangu, sasa mimi naona haina haja ya kwenda kabisa kule nyumbani. Itabidi kwanza nipite pale kwa mtaalamu.
Nakuaminia ufeli. Jamani. Sasa sema ukienda huko tena unajua, lakini wewe naye
Mume wangu, naona wivu.
wivu ndo kila kitu hapa. Yaani wivu hapa ndo kila kitu. Kwa sababu kusipokuwa na wivu ujue hakuna mapenzi. Abiria, chunga mzigo wako na wewe mwenyewe si uone mwenyewe ulivyo. Yaani hapa wewe unijui. Yaani mimi muda mwingine natamani kabisa ni wewe ukitembea na mimi niwe nyuma na beseni na kuzibaziba. Sinajua sika. Unajua mwenyewe.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Ah, sasa mimi acha niwahi kazini.
Sawa, ngoja na mimi niende.
Nenda.
Ah, mume wangu, bye.
Wewe. Jamani. Haki ya Mungu alai.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu binti.
Asante.
Ndio.
Habari ya sasa hivi?
Salama kabisa.
Samahani mtaalamu, naomba unisaidie na matatizo makubwa sana.
Kweli ujio wako tu unaonekana kuwa una matatizo, nimeona. Ninavyokuona una matatizo makubwa sana tena nyumbani kwenu. Sasa itabidi nijiandae ili twende kwa nyumbani.
Sawa.
Sawa na shida.
Binti simama. Ah, usipite kule, pita huku. Shida. Huku pita hapa. Binti, subiri.
Pole sana mke wangu, najua mimi ndo chanzo. Laiti kama ningetambua litatokea hili, nisingeweza kunyoosha kiganja cha mkono wangu kukupiga.
Hii njia panda chafu sana. Kuna vitu naviona hapa sio vizuri kabisa. Hebu subiri nisafishe kwanza. Nilijua binadamu ni wabaya sana. Sasa hiki naenda kukichoma moto kabisa. Binti, pole sana. Itabidi ukanyage inapokanyaga kwa sababu unaandamwa sana tena sana. Sawa? Umenielewa? Aya, nifuate. Binti, bila shaka nyumba yenyewe ndio ile pale.
Ndiyo.
Nyumba nzito sana ile. Nyumba ile ni nzito vibaya mno. Yaani nyumba ile siwezi kazi. Kazi imenishinda.
Naomba unisaidie mtaalamu, ndugu zangu wapo kwenye matatizo.
Hapana, hapana binti, siwezi. Ile nyumba ni nzito sana sana. Nyumba inafuka moshi, nyumba inawaka moto. Hapana, hapana binti, utanisamehe. Nimekufanyia kazi nyingi sana, lakini kwa kazi hii hapana, siwezi. Siwezi kabisa.
Naomba mtaalamu nisaidie, mimi nakutegemea wewe mtaalamu.
Hapana, hapana, hapana. Ile nyumba nzito, macho yako ni ya kawaida, lakini macho yangu mimi yanaona ile nyumba. Nyumba inafuka moshi, nyumba inawaka moto. Mimi hapana, siwezi. Siwezi, siwezi, hapana.
Oh, dada,
Lakini mpaka sasa hivi hajakaa sawa Davelo. Mpaka amempeleka hadi hospitali. Yaani amempa madawa ya kila aina Davelo. Yaani hali bado mbaya.
Basi, basi, basi.
Tunafanyaje dada? Msaidie basi dada.
Wifi. Wifi.
Hawezi akakusikia mdogo wangu huyu.
Tunafanyaje kaka?
Yaani mimi hapa tayari kichwa changu kimejaa na kudiliti siwezi. Hospitali zote hakuna tatizo ambalo limeonekana. Nimejaribu kumpa dawa za maumivu ili mradi tu. Sielewi. Kichwa kimejaa tayari. Da. Mdogo wangu unaenda wapi?
Zubeda, Kigoma, Songola. Hakikisheni mnamzuia yule msichana. Hakuna kazi yake hata moja inatimia. Tunaelewana? Kafanyeni kazi.